Watanzania popote pale walipo, ukitaka kuwa miongoni mwa watu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukutane tarehe 9 mwezi wa 4 katika uwanja wa Uhuru ili uthibitishe ya kuwa wewe ni katika watu wa Allah. Baada ya kuombwa na ofisi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama wazalendo na watu wenye kuitakia kila la kheri taifa letu, uwanja utakuwa una ukarabati. Nadhani kila mtu amesikia hilo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu majuzi tu tulikuwa naye pale Temeke kwenda kukagua ukarabati unaoendelea. Na kwa kuwa uwanja ni mdogo na umati ule ni mkubwa, na siku zote haya mashindano hujaza viwanja vyote viwili, basi wizara imeturuhusu na kuongeza viti vya ziada ndani ya ule uwanja na kutumia kila eneo lililo wazi, ili mradi wapenzi wa Qur'ani, Waislamu na Watanzania wasikose nafasi katika kushuhudia tukio hilo adhimu, adimu na muhimu. Mgeni wetu rasmi safari hii si mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan, na alhamdulillah ofisi yake imekwisha konfirm hilo, na Allah ajalie tukio lifike salama na lifanyike kwa salama, na Mheshimiwa Rais naye tuwe naye kwa salama na amani. Tutagawa mashindano yetu safari hii katika maeneo makuu mawili. Mabara matatu tutayashindanisha yenyewe kama yenyewe, na mshindi tunamhitaji mmoja tu. Na ule msingi wa Afrika unabaki pale pale, Waafrika watashindana peke yao nchi 20 pasina kuchanganyika na haya mabara matatu. Hii ni kwa sababu ya mujamala au muhali kama inavyosemwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi kuu safari hii kwa mshindi wa kwanza katika bara la Afrika atajipatia dola 10,000 za Kimarekani, sawa na milioni 24 takriban. Insha Allah au insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran. Basi zawadi ya kwanza ya mshindi wa kwanza katika haya mabara matatu, kama washiriki maalumu wanaotuongezea vionjo, kachumbari, kupendezesha zaidi jambo letu, mshindi wa kwanza atachukua dola 5,000 upande wao, na upande wa Afrika atachukua dola 10,000.
Kasida ya kuambiwa Waislamu wako nyuma siku zote, hii kasida iondoshwe. Mwimbo huu unaoimbwa kila siku, si tuko nyuma, si tuko hivi, ama masala hakuna masala hayo. Kuna zile current issues, kuna jambo limetokea, shekhe unasimama unakataza. Ndio maana ya khatibu. Khatibu sio anasimama ajisemea semea tu, lazima uangalie hali na mazingira, kuna kitu gani kimejitokeza, kisha unazungumza kufuatana na yale mazingira. Ahlul Quran wa khassatu, ndio tusimamie Quran. Baada ya kuzungumza hayo na kutoa agizo hilo, ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atupe tawfik katika kutekeleza haya yote. Lakini pia niwaambie Waislamu Tanzania nzima, ukifika wakati wa mashindano haya usikose ile ladha ya kwenda kusikiliza Qur'an. Mwenyezi Mungu atupe tawfik na tujalie sisi sote tuwe watu wa Qur'ani, na tujalie tuweze kuhudhuria, na atupe umri na siha tuweze kufikia katika kipindi hicho, tuweze kuhudhuria kwa wingi.